Na uhakika huko alipo mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama atakuwa ameshaona tofauti ya maji na mafuta. Atakuwa ameshaona tofauti ya timu za mpira wa miguu na familia. Alikopita alikuwa anafanya kazi ya kucheza, huku amekuja kwenye familia. Na sio bahati mbaya, sisi Yanga tunaitwa timu ya wananchi. Sisi ni zaidi ya familia. Ukishakuwa mmoja kati yetu, wewe ni mwenzetu kutoka hapo mpaka mwisho. Na haya ambayo tumeonyesha ni mfano pia kwa wachezaji wote ambao wana ndoto ya kuja kucheza Yanga. Wanaweza kufanya vitu vikubwa viwili. Kwanza, waboreshe viwango vyao, wafike level ya ukubwa ambayo wanaweza kuchezea klabu kubwa kama Yanga. Namba mbili, wamshirikishe pia na Mungu wao ili bahati ipite kwao. Leo hii mchezaji mkubwa Clatous Chota Chama amepokelewa na mashabiki bora kabisa wa Afrika na amekuja kwenye klabu kubwa. Tuliwaambia hii zote hizi ni rasharasha. Utambulisho wenyewe wa kumuonyesha Clatous Chota Chama na kumleta hapa makao makuu ya klabu utakuja kufanyika. Hapa tumeanza mambo yetu. Ujue sisi Yanga tuna sifa ya kutokuwa na jambo dogo. Sisi kila jambo likishakuwa dogo, sisi tunaligeuza hilo jambo linakuwa kubwa na linakuwa na thamani yake. Kwa hiyo leo tunazo keki 17 kama kodi inavyoeleza, ambazo zimefanana zote, mnaziona hapo. Zimeletwa kwa ajili ya kumpongeza na kumkaribisha Clatous Chota Chama kwa kuja ndani ya klabu yetu ya Young Africans. Lakini tunayo keki moja kubwa ya kipekee ambayo imekuja hapo, na hii tayari Chama ameshavishwa jezi hii. Watu hawataki kuchelewa. Kaekewa na makombe yake pale. Lakini pia kuna vinue vikeki Jimmy Kindoki. Mwenezi. Tunajua Chama na familia, watoto, pia tumekuja na vikeki vyake. Yaani hatuachi mtu. Kwa hiyo leo tutakula hizi keki hapa na mwamba wa Lusaka atashuhudia mapenzi makubwa, mahaba makubwa ambayo mashabiki wa Young Africans tuko nayo na kumkaribisha kwenye timu yetu. Sisi Yanga tunasemaga Yanga kwanza. Ukishakuja kwetu wewe unakuwa mwenzetu mazima. Tunakupambania, tunakulinda na tunakuongoza kwenye mafanikio huku tukikuombea. Ukishakuwa kwetu tu wewe ni mwenzetu ambaye tutaanza kupambania, kukuombea na kukulinda. Sababu sasa hizi kidogo Chama toka ameondoka hasadi hasadi nyingi. Mzee Mpili, hii idara yako hii. Hasadi hasadi nyingi hivi. Idara ya dua sasa jamani, dua. Kijana apatiwe dua, alindwe. Maadui wamekuwa wengi. Anatakiwa ajue amekuja kwenye club kubwa, club kongwe ambayo tunampenda na tunamlinda huyu kijana aje afanikiwe kwenye klabu yetu. Kwa ambao wameandaliwa kwa ajili ya kukata keki, naomba tusogee. Kata hapo, Mzee Mpili kwa wapi?
Mzee Mpili njoo.
Mzee Mpili utaongoza hapo wanachama ambao wataanza kuja kula keki. Mzee Mpili utaongoza hapa msafara wa wanachama wa Yanga ambao wataanza kuja kula keki. Makofi kwa Mzee Mpili jamani.
Naam. Mzee Mpili, kazi ya kulinda unayo, kijana alindwe. Hii keki ya Mzee Mpili italipa hii. Naam, tunapata pia wasaa msemaji Mzee Mpili umempa kazi na amesema ataifanya.
Safi keki.
Keki tamu, sawa tu.
Nzuri sana. Safi sana, safi sana.
Mzee Mpili,
Kaja kwa utu wake haki.
asante sana.
Kaja kwa utu wake haki.
Chama.
Imefanyika, imekubalika. Chama kaingia ndani ya Yanga Afrika. Yanga Afrika klabu kubwa.
Asante sana Mzee Mpili.
Hii Simba klabu kubwa. Simba mwenyewe imezaliwa ndani ya Yanga.
Ndio, ndio. Nakushukuru sana. Asante sana, asante sana, makofi kwa Mzee Mpili. Naam. Piga picha. Sawa. Kutokea upande wa Mzee Mpili.
Kabla hujala keki. Ngoja, kwa sababu Yanga tunajuana. Kabla hujala keki, tutajie majina matatu ya Chama.
Majina matatu. Subiri bwana, njoo njoo kwa hapa. Njoo.
Njoo njoo njoo, sogea hapa.
Taja majina maana tunapokea.
Pita, zunguka hivi.
Taja majina matatu ya Chama.
Subiri nikuvalishe mic wajue bwana, eh? Unamjua ama umevamia?
Anaitwa Clatous Chota Chama.
Njoo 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 pesa.
Lakini msemaji, Kuna vitu amesahau, zile hajazitaja zile.
Familia. Ile ni somo ndaliendesha.
Karibu. Chinga boy.
Mohamed Hussein Machinga.
Na huu ni ujumbe kwa Clatous. Keki yake imeliwa na mtu mkubwa. Aje avunje rekodi kama anaweza. Asante sana. Napata keki, huo utamu wa keki huo ndio utamu wa Chama wenyewe sasa. Bana dadangu Jasmine umetisha hapa kwenye keki na Shapili. Huu utamu umeulenga mule mule. Yaani kama Chama. Tamu kama Chama. Sasa huyu bwana amekuja na staili. Huyu bwana amekuja na staili.
Ah, okay.
Na hii staili sisi tutaienzi. Tutaishi nayo hii. Shabiki mmoja maarufu Kigelegele anakuambia umia.
Wewe sio msukule.
Umia, usiigize, kama unaumia umia. Asante sana.